Naam, uhali gani tena shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Yanga Afrika, karibu ndani ya jimba pevu kabisa la Supa TV. Leo hii tunakusogezea moja kwa moja mpaka mlangoni mahojiano na afisa habari wa klabu ya soka Yanga Hassan Bumbuli. Atatueleza mengi kabisa yanayohusiana na klabu ya soka Yanga. Bumbuli, habari yako kwanza?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Safi, nilikuwa naangalia sandals bomba kabisa hizi. Naona mzigo unazidi kukata tu hapa, yani kufikia wiki ya mwananchi hapa. Nilikuwa naambia hawa dada hapa ili tuongeze mzigo ili wiki ya mwananchi watu waweze kufaidi vitu vizuri zaidi.
Mzigo uongezeke, wananchi waendelee kufaidika zaidi. Okay, sisi tunataka kufahamu na baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika wanataka kufahamu maandalizi yakoje kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Kwanza umeiona hii jezi?
Nimeiona.
Hii jezi uliovaa umeiona?
Nimeiona.
Unajua mwaka gani?
Au ndo mpya?
Hizi ndo jezi za kwanza kufungua wiki ya mwananchi.
Hizi.
Hizi hapa. Yaani wiki ya mwananchi ya kwanza ndo zimetumika hizi.
Sasa itakuwaje?
Ndio hivyo yani, ndio watu wajue kwamba afu bado inang'ara yani. Watu, jezi umepata wapi? Ambia jamani nimesahau juzi tu. Kwa hiyo maandalizi ya wiki ya mwananchi yanakwenda vizuri kwa upande wa sasa hivi ni upande wa secretariat na kamati ya utendaji, kwa maana tunaandaa mialiko, tunaandaa logistics mbalimbali za kuwawezesha wananchi kuanza kufurahia ile wiki ya wananchi, kuja kuisherehekea vizuri. Tunaandaa kauli mbiu ya wiki ya mwananchi itakuwa ni nini, sababu kama unavyojua wiki nzima inakuwa ni ya kujitolea kwa ajili ya kurejesha yale tunayoyapata kwa jamii yetu. Yaani hata nyinyi Supa TV kwenye wiki ya mwananchi inabidi muungane na Young Africans, kwa sababu mnachukua content za Yanga mnazirusha, mnapata hela. Kwa kile kidogo mnachokipata na nyinyi mrejeshe kwa jamii. Umeona bwana? Sio tu mnaenda kuchukua habari sio wanacho, na nyinyi mrejeshe kwa jamii yenu, mwambieni na bosi hivyo. Kwa sasa ni wiki ambayo tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii za kujitolea. Tunatoa michango katika sehemu ambayo inahitajika, sehemu zenye uhitaji, na kama hiyo haitoshi tunakuwa na kilele cha wiki ya mwananchi ambacho huwa ni tamasha kubwa la kihistoria ambalo linajumuisha shughuli mbalimbali, burudani ya muziki kutoka kwa wasanii. Tuna kati ya cross, unajua tungeweza kuwaweka tu watu 60,000 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukawatangazia kwamba wachezaji tuliowasajili ni hawa, alafu wakashuhudia mchezo wa Yanga Princess, mchezo wa under 20 na mchezo wa timu ya wakubwa. Umeona? Lakini huwa tuna kati ya cross kwa sababu sema tutoe nafasi pia kwa wasanii wa muziki. Kuna wale wanaoimba nyimbo za Yanga wapate nafasi walau mmoja mmoja aimbe wimbo mmoja, watu wamuone. Tunatoa hiyo platform. Kuna wale wasanii wakubwa nao wapate platform ya kuja kuburudisha mashabiki, kwa sababu sio rahisi sana kupata ukumbi ambao unaweza ukaingiza watu 60,000.
Wananchi
Kwa hiyo unampa nafasi msanii aje kupiga au aje kuburudisha, aimbe kwenye uwanja, kwenye arena ambayo inajumuisha watu 60,000. Umeona? Kwa wakati mmoja. Na wakati huo ni tamasha ambalo tunatarajia kwamba linatazamwa na zaidi ya watu milioni 35 kwa Tanzania hii. Na wengine labda milioni 2, kwa hiyo milioni 37 dunia nzima watakaotazama kupitia Azam TV na watakaotazama kupitia Azam Max app. Kwa hiyo hapa unaangalia kwamba tuna range kubwa zaidi ya watu wa ndani na watu wa nje, lakini watu ambao wanakusanyika kwa pamoja, ile hadhira ambayo iko kwenye eneo la tukio kwa wakati mmoja. Kwa ni platform kubwa sana ambayo tunaitengeneza siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo watakuta kuja kupata hizo burudani za muziki, watashuhudia utambulisho wa wachezaji, mechi za kirafiki za timu za vijana, wanawake, na baadaye mchezo wa kirafiki ambao timu ya wakubwa sasa inakuwa inacheza na timu nyingine. Na msimu huu kama tulivyosema kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari, tutakuwa na timu mabingwa. Mabingwa wa moja ya nchi ambazo zipo katika bara hili hili la Afrika. Kwa hiyo tutacheza na mabingwa wenzetu kujipima nao nguvu. Na lengo la mchezo ule, pamoja na kwamba kuna matokeo ya mchezo mpira, lakini lengo letu sisi ni kutaka kuonyesha wachezaji wetu Wanachezaje uwanjani wawili watatu. Ni mchezo ambao pengine ukaga hauna formula sana, hauna kitu kikubwa sana, kwa sababu kitu muhimu pale sio matokeo. Yes. Kwa hiyo watu wajiandae kwa mambo mazuri makubwa zaidi msimu huu ambayo tumekusudia kuyafanya.
Kia sasa kwenye msimu unaofuata, msimu ujao, unbeaten back to back, tuitarajie msimu unaofuata.
Kuna mambo ambayo hayajitokeza sio ya kupanga. Na kuna mambo ambayo yanajitokeza ukiwa umeyapanga. Back to back ya unbeaten huwa haipangwi. Ikitokea tutashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini lengo letu ni back to back kuchukua ubingwa. Hiyo tumeikusudia. Na lengo letu ni back to back kuchukua mataji yote matatu. Hiyo tumeikusudia. Haya unbeaten na nini na nini yakitokea basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tena.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki wa Yanga Afrika wanakutazama kwa sasa hivi kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Niwaambie wana Yanga kwamba tujiandae kwa ajili ya kujitoa kwa jamii yetu. Tujiandae kuja kukusanyika kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tujiandae kwa ajili ya sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika Agosti 23. Sensa hii ni muhimu sana. Inatusaidia au inaisaidia serikali kujua namna gani itatuhudumia kwa urahisi zaidi, kwa sababu itakuwa imejua idadi ya wananchi wake. Kwa hiyo wanayanga wote nchi nzima, baada ya shughuli zote ambazo tutazifanya za wiki ya mwananchi na mambo mengine, na dabi itakuwa imekwisha pita pale, basi tuwe tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, tuunge mkono jitihada za serikali katika kupanga mipango ya maendeleo ya namna bora pia ya kutuhudumia sisi wananchi wake.
Naomba nimalize na hili kabla ya yote. Bwana, Super TV ipo kwa ajili ya kukuhabarisha mashabiki wote wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Labda una nini labda la kuambia?
Nawaambia wanayanga waendelee kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kupitia Super TV, kupitia handle rasmi za klabu ya Yanga. Na muda sio mrefu tutaanza kuwajuza yatakayokuwa yanajiri sasa kwenye kambi ya Yanga ili waweze kufurahi zaidi.
Shukrani sana.
Asante.